Tulivyoingia hivi ililetwa miili yani 10, lakini sio miili, yani kwamba pale kila kitu kiliungua, kwa hiyo ni mifupa labda meno au nini. Ndio tukaambiwa kwamba kila mtu atoe biashara za DNA. Leo tumezika kilichopatikana.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Hapa ni katika mtaa wa Bondeni ulioko kata ya Murieti jijini Arusha. Amekuja kupumzishwa Nufaila pamoja na Nairat, watoto hawa ambao walifariki katika ajali ya gari iliyotokea pale wilayani Same mkoani Kilimanjaro, wakiwa pia na babu yao ambaye ni mzee Abdalla. Yeye amezikwa siku ya jana huko Upareni. Lakini wananchi mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuaga miili hii ambayo kwa sasa inapumzishwa hapa, na watu mbalimbali wamezungumza wakitoa pole kwa kile ambacho kimejitokeza. Wapumzike kwa amani Nufaila pamoja na Nairat ambao wametutangulia.
Naitwa Apenda Abdalla Kibiriti. Tulienda kwenye eneo la tukio tukakosa tukio, ikabidi tukaambiwa tuende KCMC. KCMC pale tukaambiwa kwamba hamna majeruhi, majeruhi waliobaki ni Same na wengine. Kuna ile hospitali moja iko pale KCMC kwa hapa pembeni, jina limenitoka. Sasa kufika pale tulikuta marehemu sio marehemu, majeruhi wanne. Tukaambiwa hawa wameshatambuliwa, hawa majeruhi wana ndugu zao. Basi tukakubali, tukaenda KCMC, tukaambiwa huko hamna majeruhi, tukaambiwa tuende Same. Kufika Same tukamkuta sister ndo aliofanikiwa, ndo yule mliokuja kumuhoji juzi. Hamna mwili, yani mwili alikuwa hamna. Yani pale tulivyoingia Jumapili hiyo sasa, hii Jumamosi usiku tumekesha hapo Jumapili mpaka saa 9 ndo tunaambiwa tupime DNA. Pale ilikuwa tulivyoingia hivi ililetwa miili yani 10, lakini sio miili, yani kwamba pale kila kitu kiliungua, kwa hiyo ni mifupa labda meno au nini. Ndio tukaambiwa kwamba kila mtu atoe biashara za DNA. Leo tumezika kilichopatikana, serikali ilichotupa kupitia DNA. Serikali jana tulikuwepo pale. Mimi ile Jumapili nilitolea DNA mimi kwa watoto wa dada yangu wawili. Kakaangu yuko wapi? Ameenda huko, alitolea DNA kwa ajili ya baba. Kwa hiyo baba, kakaangu kashika kwa baba na mimi kashika kwa watoto wawili wa dada yangu, kwa sababu baba aliambiwa asitoe DNA. Ni wazuri, kwa sababu ninapoongea hivi hata mwenyewe nimeshindwa kuwafikia. Nilikuwa pale nimelala nalia, sababu ilikuwa nikienda, mimi ni jirani pale na dada yangu, nikienda pale nawaambia hebu leteni mayai nigongeni, wananipa au hawanipi, au wananiambia ngoja mama aje, hata kama wapo. Nairati na Nufaia, Nairati ndo mkubwa, Nufaia ni mdogo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama sio watoto wangu, watoto wa dada yangu, lakini watoto wangu na ni vipenzi vyangu. Kwa hiyo nimepoteza tu, yani nimepoteza, ni watoto wangu nimepoteza. Baba ni kipenzi, kwa sababu ukiniambia watu tulienda kuzika Upare ni watu wengi. Kwa sisi imetoka gari, kwa sister kwa bro kule imetoka gari, ambapo msiba ulikuwepo kule imetoka gari. Sabena kule kazini kwa wahusika zimetoka gari.
Matayo Nanko. Mimi ni mkazi wa Sokoni, lakini nafanya biashara Kilombero, katika soko la Kilombero. Msiba ulivyotokea, nani babake na watoto alipata taarifa tukiwa naye pale kazini, maana tunafanya naye biashara. Sasa baada ya hapo tulipata mshtuko mkubwa sana, alafu na baada ya hapo nenyewe pale alipopata taarifa akazimia. Mwisho wa siku tukampa huduma ya kwanza pale akazinduka, Ndo tukabebana naye, alafu akabidi saa hiyo hiyo akapanga safari ya kwenda mpaka Same kwenda kufuatilia familia yake huko ilivyopatia ajali. Kweli imetuumiza kwa kiasi kikubwa sana, maana mimi mwenyewe binafsi watoto nilikuwa nawajua kwa nakuja kumtembelea mpaka baba yao pale kazini pamoja na mama yao. Kiukweli alikuwa na upendo sana na wao na wenyewe walikuwa wanampenda sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe imeniumiza kwa kiasi kikubwa sana, maana ni watu ambao nilikuwa nawafahamu mwanzo mwisho tangia wakiwa wadogo. Kiukweli ni neno la faraja, na wapa pole sana na Mungu aendelee kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu alikonacho cha majonzi. Kiukweli mimi ningetamani sana inapotokea jambo kama hili, endapo kama dereva atanusurika katika ile ajali, yaani sheria ichukuliwe dhidi juu yao, sheria ngumu ambayo na wengine watakuwa fundisho kwa wengine, maana hata leseni yako pia wanaweza leseni zao wakanyang'anywa, alafu ikawa ndo moja kwa moja amenyang'anywa leseni, ikawa tayari ameshajifungia ile huduma anaitoa ya usafirishaji. Kweli kwangu mimi, maana mimi pia ni mtu ambaye nasafiri sana, huwa hata matrafiki wetu walioko barabarani ni watu ambao wanapenda ile anavyopiga gari mkono. Huwa kuna wana tabia moja, yani conductor anawahi anamwahi anamfinyia mkono. Mwisho wa siku hata akija anakagua pale, anakagua ya uongo na kweli geresha, alafu mwisho wa siku anaruhusu gari linaondoka. Kiukweli na matrafiki na wenyewe wa usalama barabarani wanatakiwa makini sana, na zile ni roho za watu, wasijali sana maslahi yao pasipo kujali uhai wa watu. Maana endapo kama atafinywa ile mkono anavyofinywa mbele ya safari, inatokea tukio kama hili, inakuwa tayari ameshagharimu maisha ya watu na uhai wa watu. Yaani mimi ningetamani sana kwanza ikitokea kitu kama hicho, ni mpaka na kampuni inafungiwa moja kwa moja. Yaani wasiruhusiwe tena katika kutoa ile huduma ya usafirishaji. Yaani serikali ingechukua hatua dhidi ya hiyo, natumai hata hizi ajali za barabarani ambazo sio za lazima sana, ni za kujitakia, na zenyewe naona kama sio kuisha kabisa zingepungua. Yaani kiukweli mimi kwanza napingana na hilo sana kusemaga kwamba ni Mungu kapanga, ni Mungu kapanga. Mengine hata Mungu ni Mungu ni anasingizio tu, kila kitu wanamsukumia Mungu. Mungu hahusiki katika ile, yule ni uzembe wa madereva. Yaani ile Mungu hahusiki kabisa kwamba Mungu amepanga ili litokee, hapana. Yaani ile ni uzembe wa wale madereva pamoja na makondakta wao. Yaani hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakipinga. Maana ile bado ni ile ni taifa la leo na la kesho. Na Mungu ana makusudi makubwa sana na hichi kizazi cha sasa hivi, ili kuwa na maono ya mbele zaidi.
Jina naitwa Huseni, naishi mtaa wa Mashariki. Kweli tumepata msiba wa ndugu zetu, jirani zetu, tumehuzunika sana. Na leo ndo tumekuja kuwapumzisha hapa. Tumekuja kuwapumzisha watoto wawili. Baba yao alizikwa jana Same, babu yao alizikwa jana Same. Kweli ni jambo la kusikitisha sana. Tumehuzunika sana, tumekosa la kufanya, ila tumesema tu Mungu amefanya jambo. Taarifa hii ya ajali niliipata na pia sikuamini, lakini ilinibidi niamini tu kutokana na hali iliyopo. Tulipata hatukuamini, lakini tukaja tukaamini kwa sababu tulikuta kweli ni ajali na tumekuta kweli udhibitisho na kweli familia ili ilitoka na watu watatu walifariki katika mtaa wetu. Kwa hiyo tulihuzunika sana. Mpaka sasa hivi tuna majonzi sana. Kweli barabarani inahitajika tahadhari kubwa sana. Hasa inatakiwa tu kufuata sheria yoyote ya barabarani na pia kuwa na tahadhari na dalili zozote zinazoonyesha kwenye ishara ya udereva itakuwa tuzifate, tusipuuzie. Huenda labda ni Mungu kapanga, lakini pia tukifata tahadhari jambo kama ile lisingejitokeza. Tuseme tu tunaomba tahadhari kubwa kama dereva, tunaomba uangalifu mkubwa, tahadhari tusipuuzie, na pia tusipuuzie askari wakituongoza katika barabara.
Jina la maarufu naitwa Obama. Kwa kweli madereva, mimi kwa jinsi ninavyoona kama vile inabidi uangalifu uwepo barabarani kutokana kwanza ajali iliyotokea, na niliambiwa kwamba nilisikia kwamba kuna mizigo ilizidi ndani ya gari. Kwa hiyo hata trafiki wanaposimamisha, uangalifu uwepo katika kuangalia uzito wa gari na jinsi mzigo gari inabeba kiasi gani, kwa sababu inaonyesha kwamba ile ajali ilitokea kutokana na uzito ulikuwa mkubwa, ulizidi upande wa tairi la mbele. Kwa hiyo ndo hayo tu.
Tunaombea tu wafiwa, tuzidi kukaa nao karibu na kuweza kuwaliwaza zaidi. Kuna haja ya kukaguliwa, kuangaliwa kwanza siti zote ziko sawa, kuangaliwa tairi, kuangaliwa na uwezo wa gari yenyewe na mahali inapotakiwa kwenda.
Jina naitwa Samora Thomas, ni mkazi wa Intel. Kwanza kabisa ninaanza kwa kutoa shukrani za pole kwa wafiwa. Kweli kijumla imetugusa kama mzazi, inakugusa vizuri. Yaani inaumiza haswa. Ukiangalia wale watoto ni wadogo. Yaani kikubwa zaidi kwa upeo wangu na fikira zangu, yaani nafikiri kwamba tusiende mbali kwenye hii ajali. Mimi sidhani kama moto ulikuwa umelipuka tu ghafla hivi. Nadhani kuwepo na msaada ule haraka au baina ya watu kuangalia, labda unaweza kuta waliangalia vitu badala ya kuangalia uthamani wa mtu. Nadhani ingeleta afadhali kidogo kwa kuokoa watu. Kiukweli inaumiza. Ningeomba serikali iangalie pia kwenye upande wa usalama barabarani. Unakuta mara nyingi magari yetu haya unakuta ni hayana mikanda. Nadhani hata hawa watoto wangekuwa wamefunga mikanda, nadhani isingekuwa imetokea changamoto kubwa hivi. Ningependelea kusema kwamba kwa upande wa trafiki barabarani wawe makini sana kuangalia mikanda, mwendo kasi. Nadhani ingekuwa inasaidia sana kwenye upande wa barabara. Kijumla imeniumiza sana kwa sababu hata mtu mzazi kabisa, najua ni mzazi ana watoto, itamuumiza. Yaani itamuumiza kuliko. Mimi kijumla nimeumia sana. Yaani nimeumia kuliko. Neno langu kwa familia, ninawapa pole. Tushukuru tu kwa kila jambo, maadamu imeshatokea, hatuna namna.
Mimi naitwa Debati, mkazi wa Makuyuni, nafanya kazi hapo Njiro. Tuliposikia msiba huu ametuumiza sana. Nimesikia kwenye taarifa kwenye Sandras kwamba kuna gari imepata ajali kule Same. Wakati wanabeba watu, tunashauri usalama kwanza matrafiki hapo barabarani. Vingine asikimbize magari, afate usalama wa barabara na magari yakaguliwe pia. Na matrafiki asipokee rushwa kabisa.
Naishi mtaa wa Irangau. Msiba huu umetuumiza sana, kwa sababu nilipata taarifa kupitia vyombo vya habari na Sunrise. Ni msiba ambao unaumiza sana, kupoteza watu watatu kwenye familia. Naombeni matrafiki wawe waangalizi, wakague vizuri magari barabarani, wapunguze mwendo, wasiende spidi sana. Pia mizigo isiwe mizigo mingi kuliko abiria. Nadhani kitu pia nitakuwa angalia ni hilo swala la service. Swala la service, swala la uchunguzi kwa matrafiki. Hiyo nitakuwa visimamia sana. Mimi nadhani ni sababu ni spidi. Spidi inakuwa kubwa. Alafu pia kitu kingine, serikali ingeweza labda kujenga labda kituo kama cha zimamoto ndani ya hayo maeneo, ingeweza kusaidia kuokoa baadhi ya ajali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kwa jina naitwa Idi bin Habibu. Naitwa kwa jina langu Idi bin Habibu. Nadhani ndo tunamaliza kuzika hivi watoto wetu, vijana wetu ambao kwamba waliotoweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke sehemu nzuri. Pia kadhalika tunaombea wazazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badali ya wale watoto walioondoka, basi hiyo ni sababu ya kupata faraja kwa wazazi, kwa wafiwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kadhalika na awape uvumilivu na awape ujira wa subira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia as-sabr inda sadmatil ula, kwamba subira ni pale unapopatwa tu na jambo kama hili, basi kuwa na subira. Basi tunawaomba pia waifiwa walioifiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira ya hali ya juu, na tuombee pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kizazi chema badali ya hao waliotangulia inshallah. Ugumu kwa kweli ulikuwa ni mkubwa, watoto wameungua vikubwa mpaka kadhalika imeshindikana kuweza kuwaosha, ikabidi wazikwa hivyo hivyo. Kwetu tuwaombee wazazi pamoja na wenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie faraja inshallah. Tunawahusia madereva wa gari kuwa makini kuchunga zile spidi zao, wao makini kwa ajili ya, kwa sababu wamebeba Watu nyuma yao, basi tunaomba wapunguze zile spidi, wawe makini sana na uangalifu wa hali ya juu ili kuweza kunusuru maisha ya wengine. Kwa kadari ya Mwenyezi Mungu inawezekana, lakini kadhalika kuna mtu hata kujitakia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kadhalika ametuambia tuchukua tahadhari. Kwa ni vyema kuchukua tahadhari, kwa sababu kile ni kitu kinachoenda spidi, hawezi kupeleka jinsi nafsi yako inavyokutuma. Kwa lazima uende tahadhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kitu amekiweka sawa. Kwa hiyo ni kuomba tu madereva wawe na spidi zile za wastani kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine.
Jina naitwa Ustadhi Said ibn Isa. Kwa kweli tumepata msiba ambao kwamba umekuwa ni mzito kweli kweli kutokana na hali ambayo kwamba tumeona, na hili linatukumbusha kwamba watu tuwe tunajiandaa na safari ya kuondoka duniani, kama ambavyo tumeona watoto hao wadogo, Mwenyezi Mungu kwa kadari yake ameweza kuwachukua tena kwa hali ambayo imekuwa ni ya mtihani ambayo hatujaizoea, mpaka katika kustiri mili yao imekuwa ni mtihani mkubwa namna ya kuweza kustiri. Hii yote inatukumbusha kwamba turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama alivyosema ndugu yangu, madereva lazima wachunge miendo yao wanapokuwa barabarani, kwa sababu kuna vitu vingine ni vya kujitakia. Ndio maana unaposema namtegemea Mwenyezi Mungu, usimtegemee Mwenyezi Mungu huku ukijiangamiza nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa maana hauwezi kupanda juu ya bati halafu ukasema Mwenyezi Mungu ataweza kunilinda, halafu ukajirusha chini, utavunjika, na pamoja na kuwa umeamini kwamba Mwenyezi Mungu atanilinda. Kwa hivyo usisimame barabarani ukasema gari itapita, Mwenyezi Mungu atanilinda, hilo litakuwa ni mtihani. Kwa kuyasema hayo, manake tunasisitiza kule kwa madereva waweze kwenda vizuri barabarani na kuchunga miendo yao ya barabarani insha Allah. Hilo ni kweli, pale ambapo wanahudhuria katika matatizo kama haya na misiba kama hii, kuna kitu watakuwa wanajifunza, kwa sababu wanapohudhuria watu wengine, yale maumivu yanabaki kwa watu wengine ambao pengine si madereva, ambao hawapo katika nafasi hizo za udereva, lakini wenyewe wanapohudhuria kama mwanadamu lazima kuna uchungu utamwijia, na siku nyingine anapokuwa barabarani lazima awe makini zaidi kwa kukumbuka lile tukio. Tukio kama hili kufutika akilini si jambo jepesi, lazima litaishi. Kwa hiyo wakati mwingine anapokuwa barabarani akiona kuna dosari, akitilia shaka tu ataweza kujiepusha na dosari hiyo kwa kukumbuka tukio lililopita. Lakini wakiwaachia tu watu wengine wanakwenda kuaga katika mazishi kama hivi hawashiriki, wallahi ni mtihani. Kesho na kesho kutwa hawajui uzito gani unapatikana, madhara ya kiasi gani yamepatikana. Mwisho wa siku ndio inakuwa zile ajali zinaendelea kujirudia.